Ambapo ameishiwa kabisa nguvu. Tazama wamama pamoja na wafanyakazi wakiwa wanabubujikwa na machozi wakati mwili huu unawasili hapa ambapo alikuwa marehemu. Vilio vimetanda, mtazamaji wa Global TV, hali ndivyo ambavyo ipo. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea. Ngoja tupite upande mwingine ili uweze kufahamu kile ambacho kina.
Habari zinazotokea sasa hivi ni ya kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amefufuka baada ya kukataliwa mbinguni na kusemekana ya kwamba makosa aliyotendea Wakenya hayamruhusu kufika kule mbinguni.
Hello guys, welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. So guys, if you are new here, kindly don't hesitate to take your 2 or even 3 seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, Kenyans, nyinyi ni watu wa vituko sana. And Wafula Chebukati is being laid today, and there are some clips that are circulating huko kwa upande wa mtandao wa kijamii zikionyesha that Wafula Chebukati has refused to be buried simply because there is a lot of hate yenye inatoka kwa Wakenya ikidirectiwa kwa many people believe that Wafula Chebukati was the one who allowed President William Samoei Ruto to become the president by taking bribes from the president and playing the bigger part of rigging the last election. So guys, manze, Gen Zs wamewaka moto and many people are attacking this event and even producing meme za ku mfanya Chebukati ku rest in peace, and people are celebrating and are very happy. Even some are claiming that they wish that Wafula Chebukati mahali penye atazikwa isikue futi 8 but ikue hata kama ni futi 100, because they hate this guy with passion. And we have seen different leaders trying to condemn this act, wakisema that it is not good to do this to the chairman, the former chairman of IEBC, and we should allow him to rest in peace. Na hata pia familia ya Wafula Chebukati ilijitokeza na kusema that they should allow Chebukati to rest in peace, and they are just begging Kenyans, tafadhali wacheni Chebukati alale salama. So guys, I have several clips showing how Kenyans are reacting huko upande wa mtandao, and guys, these clips are very very interesting, so usikose kuona hizi clips because some of them even are showing how Chebukati has refused to be buried. So guys, without further ado, let us go direct to those clips.
Hizi tunateseka, wacha kusema hapana. Huyu ndiye ametuletea shida yenye tuko nayo hapa, na unasema hapana. Huyu Chebukati ndiye alitangaza shetani. Shetani sasa ndiye ako State House anatunyanyasa.
Mimi nataka kusema hivi, Chebukati amefanya, Mungu amekubaliana sisi vile ambavyo tulikuwa tumeomba. Mimi sitaki niseme kitu ambaye niwafurahishe, na kama mnataka niwafurahishe naweza kuambia story ya kuwafurahisha. Kwa matendo ambayo aliyotenda, ukweli ya Mwenyezi Mungu, tuliomba Mungu amuondoe na ampe punishment tukiona. Na kweli kwangu as a person nimeshukuru Mungu. Kwa sababu kitu ya kwanza huyu jamaa ateseke na mwisho akufe. Kwa sababu huwezi kuniambia watoto 70 unaweza kulinganisha uhai wake na mzee babu kama ule ambaye ana tamaa ya pesa. Hiyo ni funzo kwa wengine ambaye wanastahili kuwa na tabia kama hiyo, wajaribu kujifundisha. Kumbukeni mtu alikuwa anaitwa Chesoni. Alienda kujimalizia pale Hilton kwa sababu ya tabia kama hii. Ikafuata mtu anaitwa Kivuitu. Aliondokewa na familia yake yote. Ni jirani yangu nyumbani. Na mwishowe akaenda. Akafuata nani? Isaac Hassan. Nadhani hata ni Mungu amemhurumia. Ndio kakuja Chebukati.
Chebukati kwa mambo aliyotamka na kwenda kujificha hivyo hivyo tu, naye Mungu akamficha, akakuwa ni wa kuanika, kutolewa. Kwa hivyo kwa ufupi, sasa ile Mungu ametufanyia mazuri, tumshukuru. Simple and clear. Hii mambo ingine mimi sitaki niseme. That's reality. Wacha ujinga. Baba yako ni yako. Mimi nimesema as a person. Sasa sijui kama unaniambia nini, unataka huwezi kuadvise mtu amedecide. Mimi nimesha decide tayari, kwa hivyo hakuna haja ya kuniadvise. Na mimi sitaki niwafurahishe, niwaambie hii kitu amefanya, Mungu amweke mahali pema. Kama mimi mwenyewe nimeshindwa kukaa naye hapa Nairobi, kama nimeshindwa kukaa naye kosa. Mimi nataka kusema hivi, ni afadhali nikwambie ukweli uumike na iwe ni ukweli kuliko kudanganya. Na nataka kuwaonyesha tofauti ya Nganga na Kasongo, kwa sababu Kasongo atakwambia mambo mengi na ni ya uongo, lakini mimi nitakwambia mawili na hiyo ni ukweli na ni hivyo. Kama nina uwezo wa kufanyia kitu na kufanyia ukweli, na ile sitaweza nakwambia hiyo siwezani naye. Simple and clear.
Halo Chebukati. Habari boss. Mimi nauliza sasa wewe sasa hivi uko mbinguni ama uko jehanamu bwana? Maanake ile maneno wewe ulifanya 2022 bwana. Mimi sidhani kama umeenda kwa Mungu. Uko wapi sasa hivi Chebukati? Uko mbinguni? Kwani ulipitia mlango wa nyuma ama ulisaidiwa ukaingia huko? Ile kura uliiba bwana hiyo 2022, sasa utaendaje mbinguni bwana? Ama siku hizi kwani watu watambi wanaenda mbinguni? Bure kabisa.
Wafula Chebukati, Mungu ameweza kusikia kilio cha Wakenya. Mungu ameweza kusikia maombi ya Wakenya. Wakenya wenzangu, kwa wenye tunaenda matanga ya Chebukati, kwa wenye wanataka kuadiwa program za matanga ya Chebukati, ingia inbox yangu hapa TikTok, nitawa add kwa WhatsApp group. Nyinyi kama majenzi muweze kujua program za matanga ya Chebukati, muweze kununua masani kubwa, ili tukiweza kuenda matanga ya Chebukati ni kupiga sherehe na kukula mulo mkubwa sana. Thank you very important Wakenya wenzangu, lazima tufike matanga ya Chebukati.
Matanga ni yako ama ni ya Chebukati? Imenitosha nini? Niongezee chakula hapa.
Watu wako wengi kwa line ni nini?
Sasa hiki kidogo unaniwekea matanga ni yako ama ni ya Chebukati?
Ni yako tu, tunajua ni ya Chebukati.
God have mercy upon us.
Chebukati, enda, enda, enda. Aende mbio, aende mbio. Kwara kabisa. Aende. Enda. Wamuzike asubuhi. Azikwe asubuhi.